Ndani ya kituo cha polisi tayari varangati lilianza kulindima bana, waligundua kuwa umeme uliweza kuzima. Kama hujaitazama episode ya kwanza, si uguse hicho kipop up kinachocheza juu kabisa upande wa kulia mwa screen mwako ili tuweze kwenda pamoja. Kuna afande hajui hili wala lile, akaendelea kukagua idadi ya wafungwa waliopo ndani ya selo ili aweze kupumzika, awe na uhakika na hesabu kamili ya watu waliopo lock up. Lakini kaka afande alishtushwa na kuona kiumbe cha ajabu sana kikiwa kinamshambulia na kumtafuna mfungwa. Na kwa kuwa kiumbe huyu ana uwezo wa kujijenerate mwili wake, maana yake ule mguu aliokuwa anachechemea baada ya kumtafuna mfungwa huyu, basi mguu ule unakupa huko vizuri kabisa. Ikasikika king'ola, maafande wote wakawa wamejiweka katika tension, waligundua kwamba katika selo kuna hatari. Na mwisho wa siku bana, mmoja kati ya maafande akashangaa tu moyo wake haupo, na umakini mkubwa miongoni mwa maafande ukawa umeongezeka. Lakini yule mwanamama aliyekuwa anawajua hawa kina Derek pamoja na bidada Patricia akajikuta tu ameweza kuguswa na kiumbe hiki. Kilipomnusa tu kikawa kimemwacha, maanake hii si harufu kinayoitafuta zaidi. Huku upande wa pili zile mbio za sakafuni zikawa zimefika ukingoni. Mwamba Derek pamoja na bidada Patricia basi wakaweza kufumwa huku ndani. Huyo kiumbe mwenye sura ngumu akawa amemnusa bidada, hapo akawa amemtupa pembeni kwa sababu si harufu aliyokuwa akitafuta. Lakini alipofika kwa mwamba aliyekuwa ameingia ndani ya machimbo yake kule shimoni, basi aligundua kuwa harufu hii ndio anayoitafuta. Na wakati huo mafande wakawa wanakusanyika eneo la tukio wakiwa wamemnyoshea bunduki huyu kiumbe. Haraka sana bidada Patricia akazidi kusema kwamba naomba mnichukue mimi na usimchukue kabisa kakaangu. Lakini mbele ya mafande, mbele ya bidada Patricia hakukuwa na huruma kabisa. Mwamba alijizungusha na mbawa zake na mwisho wa siku akapotelea katika anga akiwa amemchukua mwamba Derek. Na mpaka inafika alfajiri na mapema, bidada alikuwa ameketi pale kituo cha polisi, akaambiwa kuwa wazazi wake wamekuja kumchukua. Haamini macho yake. Akatazama juu pale nje ya kituo cha polisi, alikuwa anaona kunguru tu, na hawa kunguru walikuwa wakielekea katika kiwanda fulani ambacho kilikuwa kimeweza kutelekezwa, na huku kamera zinatuonyesha kwamba kaka yetu Derek alikuwa amechunwa ngozi yake na macho yake alikuwa ametolewa na huyu kiumbe, akayabadili macho yake mwamba yakawa ndo macho ya huyu kiumbe. Hasa yule mwanamke aliyekuwa ameachwa na yule Jeepers Creepers akawa anasimulia kwa kusema kwamba huyu ni kiumbe wa ajabu sana ambaye anatokea kila baada ya miaka 23 na haieleweki ni wapi hasa huwa anakuwa amejificha, lakini katika kipindi hicho cha miaka 23 anarudi tena na anafanya balaa kubwa sana, na huwa siku za mabalaa yake huwa haziwagi nyingi sana. Anaweza akatumia ndani ya wiki moja tu akasababisha mambo makubwa sana. Baada ya hapo kunatokea ukimya wa miaka mingi. E bwana, sasa ni miaka 23 imepita kutokea mwamba Derek alipoweza kupoteza maisha, na tunaonyeshwa mtoto mmoja mdogo tu akiwa katika mashamba ya mahindi. Bwana mdogo alikuwa akifunga masanamu yale ya kufukuza ndege mfano wa kunguru katika mashamba, lakini akashtuka kuwa ni kama kuna sanamu moja limetikisika. Mbona ni kama haya masanamu tumeweka yatishie kunguru, lakini hili linanitishia mpaka mimi. Bwana mdogo ikabidi kwenda kuangalia huyu kiumbe, mbona utafikiri sikumweka mimi? Akashangaa kuona kuwa anakucha. Hapana, masanamu ya design hii hatujatengeneza. Katika sekunde za kuhesabu, bwana mdogo miguu ikaanza kugusa kichogo kwa mbio, lakini huyu kiumbe si ana uwezo wa kupaa, akanyenyuka angani. Hasa kumbuka kwamba haya ni maeneo ya mashamba makubwa. Bwana mdogo anaendelea kukimbia na familia yake haijui kwamba yuko katika hatari. Mwisho wa siku yule kiumbe akaweza kumtulia bwana mdogo. Kishindo kizito kikasikika. Kaka yake alikuwa akitengeneza gari akatoka chini ya gari, baba yake akatoka ndani ya nyumba akiwa ameshika gobole. Nini ambacho kinaendelea shambani? Wakaingia ndani ya mashamba, wanasikia bwana mdogo anapiga kelele tu, nisaidie, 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 nisaidie. Ikabidi kuendelea kumfuata huko aliko. Yule kiumbe akanyenyuka na mtoto juu. Mzee hakuamini macho yake. Mbele ya macho yake mtoto wake pendwa kabisa anapotelea angani. Lakini siku ya kesho yake ilikuwa ni siku ya tarehe 23, ni siku ambayo inakamilisha wiki moja kutoka kiumbe huyu aanze mauaji yake. Kwa lugha nyepesi ni kwamba kiumbe huyu atakapokula msosi wa siku ya leo, basi hatokula tena mpaka miaka 23 ipite. E bwana, kulikuwa kuna basi ya wanafunzi na yenyewe ilikuwa ikipita katika barabara ile ile ambayo akina Derek walikuwa wakipita miaka 23 iliyoweza kupita. Wametokea kwenye mashindano ya mchezo wa basketball, sasa walikuwa wanarudi nyumbani kwao. Hii bwana, sasa wakashangaa tu basi ghafla ni kama vile imeweza kusimama. Dereva wa gari akawa ameshuka na kwenda kutazama nini ambacho kimetokea katika tairi, kwa sababu ilisikika bonge la mungurumo, ila anafika na gundua kuwa tairi lilikuwa limepasuka. Lakini kilichowashangaza ni kile kilichosababisha tairi liweze kupasuka, yaani ni kama kuna kitu kiligonga pembeni alafu kikaingia mpaka ndani ya tairi huko. Lakini hoja ikawa mbona ni kama hiki kitu kilikuwa kimerushwa kwa spidi sana na kimerushwa na mashine, kwa sababu hakuna binadamu mwenye uwezo wa kurusha kitu kama hiki. Hasa wakati walimu wako bize sana kule nje, wanaendelea tu na kutafakari juu ya kile kitu kilichoweza kutoboa tairi, huku ndani ya gari kulikuwa kunasikika kuna taarifa fulani inatangazwa katika redio. Taarifa hii ilikuwa inatolewa na serikali ikitoa tahadhari kwamba kuna baadhi ya barabara hazipaswi kabisa kutumika kwa sababu kila baada ya miaka 23 kuna kiumbe anayefanya mauaji makubwa. Na miongoni mwa barabara zilizokuwa zikitajwa, mojawapo ikawa inatajwa ambapo gari hii imeweza kusimama. Wanafunzi kidogo hii ikawatia umakini zaidi kusikiliza taarifa hii. Hasa Sasa yule mzee wetu bana ambaye mtoto wake amekwenda kupotea siku za hivi karibuni, alikuwa akifanya utafiti huku, lakini mtoto wake anayefahamika kama Junior alikuwa amekagua kagua baadhi ya maeneo na kugundua kwamba ni kama yule kiumbe alikuwa ameangusha baadhi ya kitu. Akakichukua kile kisu akampelekea mzee wake, lakini mzee alipokuwa akikitazama kisu hiki ni kwamba ni kama kilikuwa kisu ambacho kimetengenezwa na ngozi ya binadamu, mifupa ya binadamu, yani vitu kama hivyo yani. Lakini mzee alipokuwa akikigusagusa hivi, kile kisu kikawa kimefyatuka mkononi mwake na kwenda kuibamiza taa. Kinaonekana kwamba ni kisu chenye nguvu sana. Huyu mzee ambaye alikuwa amenuna kutokea siku ya jana hata mswaki ya kupiga, akashtuka kwamba hiki kisu huenda kinamfuata kiumbe wake. Yani ni kisu ambacho kinakosa amani kukaa na binadamu, ni kisu ambacho kinataka kirudi kwa mtu ambaye anakimiliki. Akagundua kwamba hiki kinaweza katumika kama silaha. Wanafunzi baada ya kukaa ndani ya basi kwa muda mrefu wakisubiria matengenezo ya basi, mwisho wa siku akaamua kupanda juu kabisa kule, wakawa wamejianika katika jua, lakini huku walimu wanahangaika kutafuta mawasiliano ili waweze kuletewa tairi jingine. Lakini kwa bahati mbaya maeneo yote hayo hayana network kabisa. Huyu mwalimu nilimpendea hapa tu, yeye akasema kwamba tutalisongesha mwanzo mwisho hivyo hivyo bila upepo. Na basi safari ikawa inazidi kuendelea, lakini bidada mmoja anayefahamika kama Maxi nyakati za usiku akawa anaota ndoto akiwa ndani ya gari. Hasa akawa anamuona kama kuna mkaka mmoja yupo katika shamba la mahindi. Huyu mwamba hakuwa mwingine zaidi ya yule mwamba Derek. Anamuona kana kwamba anaoneshea katika maeneo ya mashamba. Lakini pia akamuona yule bwana mdogo aliuliwa juzi tu, naye akiwa anapiga kelele katika maeneo haya akisema kwamba kuna hatari katika mashamba. Hasa ikabidi bidada kuangalia huko katika mashamba kuna kitu gani. Akaona kuna kiumbe mmoja hivi anakimbia anayefanana sana na binadamu. Tena huyu kiumbe anakimbia kulielekea basi lao. Na kiumbe alipogundua kwamba basi hili lilikuwa likikimbia sana kuliko spidi yake, basi akawa na wasiwasi anaweza akalipoteza. Akatoa kifaa fulani hivi kama zile silaha za maninja akawa amekirusha. Na mara ghafla tu ikasikika bonge la mungurumo. Kumbe tairi la upande wa pili nalo lilikuwa limeweza kupasuka, na bidada akashtuka katika ile ndoto, na ni kweli kabisa tairi lao limepasuka. Hasa ikafika stage mpaka hawa walimu wa michezo wakawa wamechoka na kusema kwamba ni kwa nini siku ya leo matairi yanapasuka pasuka ovyo. Lakini kuna gari moja ilikuwa inapita hapa jirani, wakawa wameambia kwamba kama mkipata msaada muje mtuletee. Lakini yule kocha akatoka kwenda kutazama ni kitu gani kilichoweza kupasua tairi, akaja kugundua kwamba ni kifaa kinachofanana na kile kifaa ambacho mchana kiliweza kutumika, na bidada ndicho alichokuwa amekiota katika ndoto. Kocha mmoja akawa bize kweli bana, anawasha flares na anaweka kando kidogo ya lami ili bana watu wanapoweza kupita waweze kuwapatia msaada. Lakini ghafla tu yule kocha akawa amenyanyuliwa kuondoka. Ghafla tu ukimya ukawa umetawala, wanafunzi wote wakashangaa. Kocha alikuwa anaweka pale flare lakini ghafla ametoweka. Huyu kocha wa kike akawaambia wanafunzi wote warudi ndani ya gari kwa sababu inaonekana kwamba eneo hili lina hatari. Lea akazidi kutembea pale na kumuita huyo kocha alipotea. Wakaingia ndani kutafuta mawasiliano, lakini dakika moja mbele wakashuhudia kwamba yule mwalimu naye ameweza kunyakuliwa na amepelekwa angani. Wanafunzi wote walipigwa na butwaa, wakaanza kushangaa isije ikawa ni siku ya unyakuo, mbona kama vile tunachukuliwa kinamna fulani. Hasa amebakia kocha mmoja tu, akaanza kuambia wanafunzi kuwa wabakie ndani na wahakikishe kwamba wanafunga milango vizuri. Sasa wakati huo anaongea alikuwa amesimama mlangoni, lakini wakashangaa kuona kuwa miguu si miguu wala mikono si mikono, ni vitu ambavyo vilikuwa vimeweza kumshikilia mzee huyu na vinamvuta kana kwamba vinataka kuondoka naye. Wakajitahidi sana, lakini mwisho wa siku kiumbe huyu akaondoka na kocha. Wanafunzi wote wakarudi ndani ya gari na hapa wakapata hofu kuu. Hasa huyu mwamba anayefahamika kama Scat, yeye akasema kwamba ameweza kukiona hicho kiumbe kwa mbali sana, ni kama lipopobawa hivi au mtu. Hasa huku nyumbani, yule mzee ambaye alikuwa amepotelewa na mtoto wake yuko muda wote kwenye radio call anatafuta tu mawasiliano, ni wapi huyu kiumbe huenda atakuwa ameelekea au wapi ambako kunaripotiwa kesi za kupotea watu. Kumbe huku mwamba mmoja anafahamika kama Andy ndani ya gari anapiga simu sana akitetemeka, jamani tunaomba msaada, tunaomba msaada. Yeye analalamika kinamna fulani, na yale mawasiliano mwisho wa siku yakasafiri mpaka kwa huyu mzee. Na miongoni mwa wanafunzi katika harakati za kukagua kagua ndani ya gari akafanikiwa kuiona bunduki, na mmoja akatoa wazo kwamba unaonaje jamani tutoke na tuelekee katika yale mashamba, lakini bidada akasema kwamba vipi kama huyo kiumbe akajitokeza. Mabishano yakawa makali sana, kwani ili wazo alikuwa amelitoa mwamba mmoja anayefahamika kama Scat, na wanafunzi wengine wote hawakuwa wameunga mkono kabisa. Akasema kwamba kama tukiendelea kubakia hapa atakufa mmoja baada ya mwingine. Hasa wakati mabishano haya yanaendelea, kitu pekee ambacho walikuwa hawajui ni kwamba yule kiumbe alikuwa amefika muda mrefu sana na yuko siti ya nyuma kabisa kule nje akiwa anawachungulia. Na yule mwanafunzi aliyekuwa ameota ndoto kama lile gari lao limeweza kushambuliwa na kifaa fulani cha ajabu, ndiye alikuwa wa kwanza kuweza kumuona kiumbe huyu kwamba yupo katika gari na anawachungulia. Eh bwana, unadhani nini kitakwenda kujili? Ni kusitu kugusa alama ya kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kumbushe tu kugusa alama ya kengele na kulike kama pia bado hujafanya hivyo. Yeah, mimi naitwa DJ Power na hii ni PVP Media Max, lakini pia unatupata kupitia PVP Media Plus, ambapo huko kazi zetu zote zinatelemka, zikiwemo hizi za Kikolea, zikiwemo zile za Kizungu, lakini pia zikiwepo za Kinigeria. Lakini pia unaweza ukaunganisha watu wengine kwa wanafamilia katika tamthilia zetu hizi kwa kuweza kumsogezea linki hii, kwa kumsukumia katika magrupu, kwa kumsukumia pia kupitia WhatsApp yako, basi unakuwa umetisha sana.